Nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, maana watanirudia kwa moyo wao wote.
Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Wapendwa ndugu zangu, tumefika hapa kubariki eneo hili, kuliombea baraka za Mungu Mwenyezi pamoja na kazi itakayoanza hapa. Hilo tunalifanya ikiwa tunajikita katika imani yetu ya Kikristo ya Kikatoliki, imani katika neno la Mungu kama Bwana mwenyewe anavyotufundisha. Mungu asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Mungu asipoulinda mji, waulindao wanakesha bure. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Tukiwa tumejikita katika mafundisho hayo ya neno la Mungu, tunafika hapa tukiungama udhaifu wetu, udogo wetu na utupu wetu, kwamba sisi wenyewe hatuwezi, lakini Mungu anaweza. Pamoja na Mungu tunaweza. Kumbe tunaanza kubariki hapa tukiwa tunaomba Mwenyezi Mungu abariki eneo hili, abariki kazi itakayoanza hapa, asimamie kazi itakayoanza hapa, atoe ulinzi na usalama unaohitajika, kazi iweze kufanyika hapa vizuri, na hatimaye tuweze kuona nyumba ya mapadi imeundwa mahali hapa. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa imani hiyo. Sisi tunaamini kwamba pamoja na Mungu tuna, pamoja na Yesu tuna. Ndio maana tumekuja kuanza kwa sala hapa. Kwa kweli paroko alikuwa ameomba tufike tu kwa sala hii, lakini kaona hapana, tuanze na ile sala kuu ya kanisa letu Katoliki, misa takatifu. Lakini pia ikiwa ni kipindi cha Kwaresma, tukaona tusali njia ya msalaba pamoja na kanisa, halafu tuje kwa hili. Kwa hiyo mnaona hapa pamepata baraka zote za kanisa. Hakuna tena baraka kuu kama misa takatifu, hakuna tena baraka ingine ambayo Mungu anaipenda kama tunapokuja hivi kwa pamoja na kwa imani tunaombea eneo hili na tunakabidhi kazi hiyo inayoanza kwa Mungu. Kwa hiyo muwe na uhakika kwamba kazi hii inakwenda kufanikiwa, na nyinyi wenyewe mfanye kazi pamoja na Mungu, muonyeshe ukarimu. Kama mmeshaamua tujenge nyumba, kuweni wakarimu, toeni mali zenu, hii nyumba yake ijengwe, ili watumishi wake watakaokuwa wanatoa huduma katika maeneo haya wapate mahali pa heshima, mahali pa ulinzi na mahali pazuri pa kukaa. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba upende kubariki eneo hili na mahali hapa ambapo nyumba ya mapadi itajengwa, ili kwa baraka hii upende kumimina ulinzi na usalama wako hapa. Tena upende kuwa Kuwapa ulinzi wa kutosha wale watakaokuwa wanaumba maumbo ya nyumba hiyo mahali hapa. Waitengeneze na waiumbe kwa namna ambayo itatangaza pia uzuri wako wa kanisa na zaidi sana uzuri wa jina lako takatifu. Tunaomba wote watakaofanya kazi hapa waweke katika hali ya usalama. Tunawaomba waongoze na Roho wako Mtakatifu waweze kuinuliwa daima na mwanga wa Roho Mtakatifu, wafanye kazi ambayo italeta uzuri, itatangaza uzuri wa kanisa na uzuri wako mwenyewe. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Wimbo. Sasa wapi hasa
Uninyunyizie maji,
Mpaka wapi?
Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi.
Jembe
Lete.
Nyumba inaanza kujengwa wapi? Nyumba inaanza kujengwa wapi? Ni hapo maaskofu hapo pamoja na kuja Unajua wakati tulikuwa tumesha set. Sasa nyinyi mnasema hivi kuna nyumba wapi sasa? Kwa hiyo ni nyumba itakuwa katikati. Basi tunatangaza kwamba kwa jina la Kristo nyumba ijengwe. Tusali. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, na Bwana yu nawe, barikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria mama wa Kanisa, Mtakatifu Yosefu mfanyakazi, watakatifu Petro na Paulo, watakatifu wote wa Mungu, Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba Na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie, ishuke katika familia zenu zilizoko katika maeneo haya, na kwa namna ya pekee tena ishuke mahali ambapo hii kazi ya ujenzi wa nyumba ya mapadi wetu itajengwa. Tunakabidhi hayo yote kwa Bwana wetu Yesu Kristo anayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Nendeni na amani ya Kristo. Asanteni sana. Mungu awabariki sana na maandalizi mema ya Pasaka ya Bwana.